E bana, inakuwaje? Mambo vipi? Hii hapa ni YouTube ya East Africa TV ambayo unaitazama leo. Ni time ya maokoto, tupo na Suma Mnazaleti, hitmaker ngoma Nenda ambayo amemshirikisha Ommy Dimpoz. Kama unafuatilia mziki kitambo, najua ngoma ushaisikia sababu ili bang sana kuanzia 2012, 13 mpaka 14. Ndio huyu hapa mshikaji anaitwa Suma Mnazaleti. Umepoa sana mwanangu, nyekundu nyekundu nyeupe. Ni shabiki wa timu ya Simba bila shaka.
Kiukweli mimi ni shabiki wa timu ya Simba wa kurithi. Unajua baba yangu alikuwa Simba, marehemu mama yangu alikuwa Yanga. So mi nilirithi upande wa mzee wangu. Mi ni Simba kabisa. Simba kabisa, wale Simba yani Simba.
Nimependa comeback yako mzee, ulimerudi na nguvu, ulinzi wa kutosha, usalama wa hali ya juu kabisa. Ni unatembea nao muda wote au kwa sababu tu umetoka kwa ajili ya unakuja kufanya interview na kwa ajili ya show off zingine, au muda wote unakuwa nao?
Hawa ninapokuwa ya kikazi na kuwa niko nao. Personal nazo sana, hasa kwa mtaani Manzese Mabibo hakuna wa kunizuru kwa sababu mtaa wenyewe unanilinda. Kwa hiyo kule ninakuwa niko mwenyewe, lakini ninapotoka kikazi nakuwa niko nao hawa watu kwa ajili mbili tatu, lakini sio muda wote ninapotoka bila kikazi, mitoko ya kawaida ile nakuwa siko nao kwa sababu nao pia wana familia zao na wana majukumu mengine wanatakiwa wafanye. Yeah.
Unawalipa shilingi ngapi hawa bodyguard zako watatu kukulinda?
Malipo ni siri ya mtu, sema wanachukua mkwanja mrefu. Waangalie kwanza watu wamekula vyuti.
Nawaona, nimewaona.
Salama taifa. Unaona kabisa
Maana nikasema comeback imekuwa ina nguvu sana. Nataka nifahamu labda kwa kuwalipa shilingi ngapi unawazingatia, sababu kuzunguka naye labda kuanzia asubuhi mpaka jioni, unasema na shughuli zingine pia sio kawaida.
kipato cha mtu hakitajwi kwa sababu hawa pia wana maadui na wana watu wanawadai. Wakishajua kwa siku wanaingiza shilingi ngapi kwenye kazi, mambo yanakuwa mengi.
Sasa si kazi.
Hawa nao binadamu, ukitaja hela wanayopata kwa siku, mtu anapiga hesabu ya mwezi, ya baadaye anaambia ndugu yangu kuna ile 200,000 ulikuwa nimekusamee, lile deni naliomba. Na wale wengine upande wa pili pia mahitaji nyumbani yanazidi. Mwanamke akishajua unaingiza shilingi ngapi kwa siku, kama akili zake haziko sawa kama wanawake wengine wanaojielewa, mzee yangu umeakanyaga. Saluni kwa wiki mara mbili, viatu kila siku havijaisha vimeisha, utaumia. Ndio maana unaambiwa mwanaume usitaje kipato chako.
Basi nataka nikurudishe nyuma kidogo, wakati unatoa ile ngoma yako Nenda ambayo uko na Ommy Dimpoz. Mimi taarifa ambazo nimezisikia, ile ngoma itakiwa akae Diamond Platnumz, lakini amekaa Ommy Dimpoz. Tueleze ukweli kuhusiana na hii, ilikuwaje mpaka kwa Ommy Dimpoz na awali itakiwa kukaa Diamond Platnumz?
Nasibu alikuwa busy. Naye sema brother kutoka South Africa walifanya hivyo, nikamjulisha alikuwa busy. Mwisho wa siku alivyokuwa busy akatokea hayo ambayo Omari naye alikuwa na nafasi, Omari akafanya. Tusiyafanye haya kuwa mengi kwa sababu muda ushapita na ni miaka ikaenda, na bahati nzuri inawezekana pia angefanya Diamond isingekuwa hit kama ambavyo imekuwa sasa hivi, kama ambavyo ilikuwa Chukua Time. Kwa sababu wakati mimi naachia Chukua Time, nadhani Diamond alimpigia chorus Shetta. Baba Kaila, kuna nyimbo walitoa inaitwa Nidanganye Danganye, lakini Nidanganye Danganye haikuwa kubwa kama Chukua Time. Sasa inawezekana angeimba Nasibu isingekuwa kubwa. Kwa hiyo Mungu alipanga aimbe Omari iwe kubwa kwa sababu aliimba kwa Shetta na ya kwangu ikawa kubwa kuliko ya Shetta, maisha yakaendelea. So Mungu alipanga hivyo, tuyaache hayo yashapita.
Hatuwezi kuacha kwa sababu gani Suma Mnazaleti? Ile ni moja kati ya hit kubwa sana kwako. Yaani ukimtaja Suma Mnazaleti lazima utaizungumzia Chukua Time. Ndio maana nataka tuizungumzie hapa. Muda tunao wa kutosha pia.
Kuizungumzia ndo kama hivyo, kilichotokea alikuwa bize na huwezi kumlaumu mtu kuwa bize na shughuli zake. Sio lazima kila mtu aache shughuli yake kuja kwenye shughuli yako. Huwa inatokea kwa wachache na ni bahati pia mtu ukimpata mtu mkafanya naye ngoma na nini. Kwa hiyo nawashukuru pia hata wale ambao walipata nafasi kufanya ngoma na mimi, dua hilo tuliache.
E bana Suma, swali langu linalofuata mimi natumia kwa mfumo wa heading. Naongea kwa mfumo wa heading, wewe utakuwa unanijibu. So unajua kwa mfano labda headings zile za kwenye magazeti utasema labda sijui nani amjia juu fulani. So unajua so mimi nasema kwa mfumo wa heading, ila natumia jina lako utanijibu. Suma Mnazaleti atoweka Dar es Salaam ahamia jiji la Mwanza kutokana na hali ngumu ya maisha.
Kaenda kutafuta.
Ni kweli ulihama Dar es Salaam kwenda Mwanza kwa ajili ya kutafuta kama hivyo?
Asa mimi Mwanza nimeenda Valentine kupiga show, nikapiga show nikarudi. So kama kuna mtu aliniona Mwanza, nilienda siku tatu hii mwaka huu, nimepiga show nikarudi. So hivyo.
Au kuonekana mwaka huu, hizo taarifa zilikuwa tangu mwaka 2021.
Nilikuwa South Africa.
South Africa, Mwanza, sisi tunazungumzia Mwanza.
Nakwambia nilikuwa South Africa. Umeniuliza Mwanza lini, nimekutajia tarehe. Umeniuliza tena mwaka huo uliotaja, nimekwambia nilikuwa South kwa sababu picha zipo kwenye social network zangu, watu wanaona na post nikiwa niko nchi gani.
So hivyo
2021 inayozungumzia mimi FNL tulikuja kule tukakuta Mwanza na ukasema kwa sababu mimi niko huku Mwanza kwanza Dar es Salaam nimepakimbia, kama unakumbuka.
una clip ya kunionyesha nimesema hivyo?
Wewe unakumbuka tukio ulikumbuki?
Point yangu, una clip ya kunionyesha?
Clip ya kuonyesha sina.
Basi kama hauna ushahidi tuendelee mbele, usionekane ndugu mwandishi unamlazimisha msanii kujibu unavyotaka wewe.
Tukio nalikumbuka ulikumbuki?
Sikumbuki.
Ukumbuki?
Sikumbuki. Ya, vitu ni vingi, mambo ni mengi. Hasa kichwa changu tena kwa wakati huu kina vitu vingi sana vipya. Kwa hiyo mambo ya zamani mengi huwaga siyakumbuki. Ya.
South anaenda kwa ajili ya kufanya issue gani?
Kawaida yangu kama nyumbani.
South Africa.
Ya, kila mtu anajua hilo kuanzia 2008 na 9 napiga maisha za mtaa, naenda na shuti maasante 2014. Ni nyumbani, yani ni second home. Ukitoa Bongo mimi nyumbani pa kukimbilia nikiwa na stress nakimbilia kule. Kawaida nakula ndege mapema. Mifumo mzee wangu.
Ukifika kule unafikiaga wapi yani? Kuna nyumba ambayo umepanga au umenunua labda?
Nyumba ni nyingi, lakini all in all nafikia kwa mabrother zangu ambao wana nyumba pale na maisha yanaendelea kwa sababu ndo mabosi zangu pia, ndo sehemu ya familia pia, ndo ndugu zangu. Yeah.
Unaweza ukashare na sisi experience kidogo kuhusiana na maisha ya South Africa. Watanzania wengi sana naona wanakimbilia sana kwenda South Africa kwa ajili ya kutafuta maisha. Tupe experience yako ambayo umeishi South Africa iko vipi?
Maisha ya South Africa kama unavyojua, South Africa imeendelea kiteknolojia, imeendelea kiuchumi, imeendelea kimiundombinu kuliko Tanzania na kuliko nchi nyingi ndani ya bara la Afrika. So watu kukimbilia pale sio Watanzania tu, ni watu kutoka nchi mbalimbali wanaziona fursa kule wanaenda kutafuta. Ni sawa sawa na wewe kutoka hapa kwenda kutafuta fursa sehemu nyingine ambako umehisi utapata. So ni hilo, nadhani watu wanaenda kutafuta fursa, wanaopata wanapata, wanaokosa wanakosa. Ya, kuna watu wameenda wamekosa na wanaishi kwa shida. Inawezekana kuna wengine wako huku wanaishi kwa raha kuliko wao wanavyoishi kule. Na kuna watu wameenda wamepata wanaishi kwa raha kule, tofauti na watu wanaishi huku kwa shida. So hivyo maisha ndio yako hivyo always. So kila anayeenda anapata na so kila anayeenda anakosa. Kuna ambao wamepata, kuna ambao wamekosa. Yeah.
Suma Mnazaleti ni moja kati ya wasanii ambaye ukimwambia kitu au ukimtupia neno hawezi kukaa nalo, lazima akujibu. Sometimes ushaingia kwenye migogoro na baadhi ya wasanii kwa ajili ya kutupiana maneno na vitu kama hivyo. Kwenye career yako ya muziki hii inakuweka kwenye picha gani? Labda unaweza kuona labda unaweza karibu career yako mapema wasanii wenzio, sometimes labda unaweza kujipoteza mashabiki kwa ajili ya kutupiana maneno na wasanii wenzio na vitu kama hivyo.
Sijawahi kumtupia mtu maneno, naulizwaga maswali na waandishi au chonganishi, na mimi kwa sababu ni muwazi najibugi kutokana na maswali yanavyotaka. Hilo ndo kazi yangu. Mimi niko real sana. Jamii ya watu kama mimi ndo wanaotakiwa kwenye ulimwengu. Binadamu ambaye sio muongo, sio mnafiki, hawezi kukaa na jambo la kinafiki, ndo anatakiwa kwenye jamii. So mi sio mnafiki, that's why nikiwa na jambo nalifikisha kama lilivyo. Sitaki kuwa sehemu ya yani nadhani ni unafiki tu ya ukuda, roho mbaya. So mimi niko hivyo. Kwa hiyo wanaonichukia mimi ni direct, utakuwa kuna ukweli nimeuongea juu yao. Unajua ukweli siku zote unauma, na mimi hata kama ukweli unakuuma, ukiingia kwenye anga zangu nakupa ukweli wako.
Suma Mnazaleti aamini kabisa kwenye video, anaamini bora sometimes itoke lyric video kuliko video, kwa sababu wasanii wanapoteza hela nyingi kwenye kuandaa video, kushoot South Africa, location kulipia ma video vixen na madirector, lakini kama anaamini video hailipi kama audio. It's true.
Siweke bajeti msanii kama hauna plani, lakini Alikiba yeye kaja akasema video hazilipi. Kwa hiyo naona Kiba kanyoosha sana, Alikiba kanyoosha vizuri kuliko mimi. Mimi nilisema tu msanii usiweke bajeti kama huna uhakika strategy zako za mipango yako. Nikajaribu kutoa mfano wa nyimbo ya Davido na Dayna Nyange. Nikajaribu kutoa mfano nyimbo ya Madee na Tekno. Nikajaribu kutoa mfano wa korabo nyingine kubwa nyingi zilitoka za wasanii wa Bongo na wasanii wa nje, ambazo nadhani impact haikuwa kubwa kama nyimbo zao ambazo waliimba wenyewe ndani ya Tanzania. Kwa hiyo walikuwa na malengo makubwa, ndoto, yani ndoto kubwa, lakini mipango sio mikubwa. Unatarajia unapokuwa na ngoma na Davido, mipango yake iwe mikubwa sana, kwa sababu yule ni mtu mkubwa sana. Kwa hiyo unapotizama nje ya box usibebe tu Davido, ule ukubwa haukuja yule ni Davido. Kuna management inamtengeneza yule Davido. Kampuni Za kazi za Davido yuko nyuma, kuna ofisi ipo kwa ajili ya distributing ya project za Davido, kuhakikisha Davido anaenda ili na ile ofisi. Kwa hiyo unaona Burna Boy yuko pale, Rema usije Rema yuko pale kaimba na Selena Gomez, acha mambo hayo. Hivyo vitu havipo, kuna teamwork anafanya nayo kazi. Rebo, kuna Rebo, ni kijiji vitu kwa ukubwa kama saizi upige naye lazima na wewe pia umtafute distributor mkubwa ambaye anaweza kukufikisha sehemu kazi yako na Rema ikaenda. Una huyo mtu Rema wa nini? Piga show za kawaida za Lindi, Mtwara kama wakina Suma Mnazaleti, tukutane Kigoma, tuingie Dodoma, tuingie Mwanza, Ruvuma. Hivyo una plani kubwa, unaenda kumtafuta Burna Boy, unapiga naye Goma, afu mwisho wa siku mimi tunakutana kwenye show na Ngulukulu. Sasa si mambo yale yale, si bonge kuwepo tu hapa. Na kwenye show unakuta nimekufunika. Sasa ndio nakuwa balaa.
Naomba uniambie kitu gani ambacho kinamaliza sana pesa zako?
Pesa zangu kwa sasa, kwa sababu situmii kilevi cha aina yoyote kwenye dunia, situmii shisha, situmii nini, sigara, situmii pombe. Ni marafiki. Marafiki zangu wengi wanakula mortgage na vitu vingine, lakini kingine ni kuhonga. Kuhonga, wanawake wanamaliza sana pesa zangu. Na wanamaliza kwa nini? Mimi nina huruma sana. Watu wanaoishi na mimi karibu wananijua. Yaani mimi siwezi kuwa na kitu nisikitoe. Kuna wakati mpaka najiumiza mwenyewe kwenye maisha yangu. Yaani mkono wangu ni mwepesi. Niliwahi kuambiwa na mtu mmoja mkono wangu haujafungwa. Sijui wanafungaje mikono. Mimi niliambiwa hivyo, lakini hakunipa maelezo ya kufunga mkono. Kwa hiyo kuhonga, wanawake wananimalizia sana pesa zangu. Mimi nikiwa na mwanamke, nikiwa nacho kitu nampa. Nacho natoa ndugu yangu, yani natoa kabisa na sijiulizi. Nikiwa sina ni mkweli namwambia sina. Ya, kwa hiyo kuhonga, na kwa sababu niko single naona nanyanyasika. Sasa huu ni muda wa kutafuta mpenzi mmoja tu, tupambane mimi na yeye tushirikiane kusukuma gurudumu la mapenzi, maana nishakuwa single tokea 2017 nilivyoachana na mzazi mwenzangu Mama Najat mwezi kama wa 6 2017, yeye aka move on na mimi nika move on.
Haukuwa na mwanamke yeyote tangu mwaka 2017.
Sina relationship mimi unavyoniona hapa, sina relationship yoyote tokea 2017.
Unaishiishi vipi sasa labda ukiwa na stress, labda
Mtu akiwa single, si unajua watu wa single wanakuwa watu wa watu wengi.